Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umebonyeza button ya subscribe hapo chini, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili wewe mtu wa kwanza kabisa kupata video mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye chaneli hii.
Siku ya leo ni good news, habari njema kwa kila mtu, kwa sababu application mpya kabisa ya Threads ambayo inamilikiwa na Mark Zuckerberg imeanza kutumika rasmi. Sasa hii application ili uweze kuitumia utaitumia vipi? Kitu cha kwanza kabisa, ili uweze kutumia application ya Threads lazima uwe una account ya Instagram. Ukishakuwa na account yako ya Instagram, hakikisha umeiupdate. Ukisha update account yako ya Instagram, utaingia kwenye sehemu ya profile yako. Kuna option mbili za kuipata hii Threads. Utaingia kwenye option ya profile yako. Ukishaingia kwenye option ya profile yako, utakuja pale juu penye vimstari vitatu. Ukija pale moja kwa moja utabonyeza pale palipoandikwa Threads. Unaona kabisa wamekuandika ni new. Kwa hiyo utabonyeza pale penye Threads. Unaona kama hivyo? Yes, hiyo ndio icon ya Threads yenyewe. Na moja kwa moja utabonyeza pale palipoandikwa Get Threads. Utaifungua sasa Threads yako. Sasa ukishabonyeza hapo, itakupeleka moja kwa moja kwenye mtandao wa Play Store au Apple Store, kutegemeana na simu yako unayotumia kama bado hauja download. Lakini hiyo ni option ya kwanza. Sasa nitakwambia baada ya umeingia hapo utakutana na nini. Ila sasa kwa wewe mtu mwingine unaweza kaamua kuingia moja kwa moja kwenye Play Store. Ukishaingia kwenye Play Store uta search pale, utaandika Threads au Threads Instagram. Utaandika Threads Instagram. Ukiandika Threads Instagram itajitokeza app hii hapa nyeusi. Utaangalia ipo wapi, kama ipo pale juu au ipo hapa chini, utaibonyeza na utaanza kuidownload. Sisi tumeelewana. Na mpaka sasa application ukiangalia hapa bado mpya, ina downloads 1 million ndani ya masaa hata 24 bado haijafika. Kwa hiyo sasa ukifungua hii application yako ya Threads, kitu utakachokikuta hapa, Threads ikishafunguka hapo, utaamua login with Instagram kwenye ile account ambayo ilikuwepo Instagram kwa wakati huo, au kama una account nyingine za Instagram utakuja pale palipoandikwa switch accounts. Utachagua unataka kuingia kwa account ipi. Labda mimi nataka niingie kwa account hii hapa ya Ezimo Charles Ezra Mhonda, hii hapa. Baada ya hapo unaweza ukaamua ukaandika bio hapa. Hasa mara nyingi kwa kuwa hii Threads ni mtandao wa Instagram, jina ukitaka kubadilisha jina la Threads basi inabidi ukabadilishe jina la wapi? La kwenye Instagram. Sisi tumeelewana. Utaandika bio hapa, utaandika na link yako hapo, utapaste link yako hapa. Lakini taarifa zote kama unataka uzitumie zile zile zilizopo kwenye Instagram, utabonyeza pale chini palipoandikwa import from Instagram. Uta import, zimekuja hizo hapo na link kila kitu. Baada ya hapo utabonyeza continue. Na ukishafika hapa utakutana na option ya kuweka profile yako either iwe public au iwe private. Mimi nataka ibakie public, kwa hiyo nitaacha public alafu nitabonyeza continue. Then hapa nitapewa option kwamba follow the same account you follow on Instagram. Kwa hiyo naweza nikaamua ni skip kwa kubonyeza mshale hapa mbele hii process, au watu ambao wamenifollow kwenye watu ambao nimewafollow kwenye account ya Instagram ni wafollow na huku pia kwenye Threads. Kwa hiyo in case hawa watu mtu yeyote yule atakayeamua kutumia Threads atakuta nimemfollow. Kwa hiyo mimi nitabonyeza hapa nini, follow all. Baada ya hapo nitabonyeza option ya join Threads. Kwa hiyo huu mtandao wa Threads hapa ishafunguka tayari, ni kama vile ulivyo mtandao wa Twitter, ila muonekano wake ni kama wa Instagram. Ukiangalia huku chini ni sehemu ya profile yako, unapoweza kama ubadilishe picha au edit profile na kadhalika. Ukiangalia hapa ndio utaangalia followers, watu ambao wamekufollow au unataka pengine na wewe nini wa follow. Ukija hapa katikati, hapa ndio sehemu ambapo pa kuposti thread yako. Ukija hapa ni sehemu pa kusearch, kama kuna mtu unataka umsearch, labda unataka umsearch nani, labda unataka umsearch let's say Jamii Forums. Jamii Forums hiyo hapo. Share follow tayari, labda nianze kama ni follow hii hapa, utaamua follow kwa style kama hiyo. Lakini pia hapa ndio home. Hapa home ni kuangalia sasa wale ulio follow kama kuna update yote unakuwa umeposti kwa staili kama hii. Unakuwa unafanyaje? Unakuwa una uwezo wa kuona posti zao. Unaona eh? Sasa unaweza ukaamua like post kwa mfano hivi, ukabonyeza hapa ni kwa kulike. Hapa panapofuatia ni pa comment. Hapa tunasemaje? Una ile post aliyopost yule mtu unataka pia na wewe iwe kwako. Kule Twitter tulikuwa tunasema una retweet hapo, una retweet hapo, una repost. Lakini hapa ni kushare kwamba je, unataka uposti kwenye story au post to feed au utweet iende Twitter au ucopy linki au ushare. Sisi tumeona mpaka hapo. Kwa hiyo hiyo ndio option, hizo ndio option unazoweza kufanya kwenye posti ambayo ameposti mtu. Kwa ufupi ndio hivyo. Hii ni app nzuri ambayo unaweza ukaitumia kukuza biashara yako, kuandika mawazo yako, tofauti na Instagram, kwa sababu Instagram inakutaka mpaka uwe una picha au video ndipo post yako ili iweze kuruka. Lakini huku hauhitaji kuwa na hivyo vitu. Ukiwa tu na maneno yako tu, chochote unachokifikiria kiandike huku. Mambo mengi zaidi tutazidi kufahamishana kuhusu hii application mpya. Na mimi umepata kitu, basi ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi, hakikisha umesubscribe na kuniachia komenti hapo chini kwenye video hii. Asante.